Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tupo hapa kama kampuni tanzu ya TANESCO ambayo ni ETDCO kwenye kongamano hili la 11 la nishati ya petroli ambayo linaunganisha nchi za Afrika Mashariki na wadau mbalimbali na kampuni zake, ambalo kongamano lililofunguliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Isidori Mpango, ambalo kwa sasa linaendelea kwa wadau mbalimbali. Sisi kama ETDCO lengo letu kuwa hapa ni kuangalia baadhi ya fursa ambazo kama kampuni ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu tunaweza tukashiriki au tukazipata, kwa sababu lengo letu hasa sasa hivi pamoja na kuwa ndani tumekuwa dominant ndani ya nchi, lakini tunatakiwa twende nje tujipanue zaidi. Tunategemea kwa kuunganika au kwa kukutana na wadau mbalimbali wanaotoka nje ya nchi, nchi za Afrika Mashariki, tunaweza tukapata fursa kwenda kupata miradi mbalimbali kwenye nchi zao. Lakini pia kama nilivyokwisha kusema, ETDCO ni kampuni tanzu ya TANESCO ambayo lengo lake hasa ni kujenga na kukarabati miundombinu ya transmission au ya usafirishaji na distribution ya usambazaji. Kwa hiyo katika toka tulipoanzishwa ETDCO mpaka sasa hivi tumefanya miradi mingi sana ambayo ya kimkakati. Mfano naweza nikaitaja kwa baadhi ya miradi ambayo tumeifanya na miradi tumeifanya, mradi wa kujenga njia ya usafirishaji wa umeme kutoka Mtwara kwenda Maumbika ambao ni wa msongo kilovoti 132, lakini tunaendelea pia kufanya miradi ya kimkakati kama hiyo ya usafirishaji na ujenzi wa njia za umeme kutoka Tabora kwenda Katavi na Tabora kwenda Urambo. Lakini sambamba na hilo tuna miradi mingine ya njia za usambazaji kwenye mikoa mbalimbali ya TANESCO na kwenye miradi ya REA ambayo tuna mradi wa REA Mbeya, REA Katavi, REA Kigoma, REA Arusha, REA Geita na sehemu nyingine nyingi ambazo kwenye nchi tumetambaa. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, sisi kama kampuni tunakaribisha wadau wote ambao wana lengo hasa la kufanya kazi na sisi, hasa hasa kwenye kazi za ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umeme. Kama ilivyo slogan yetu, ETDCO ni suluhisho la miundombinu ya umeme. Karibuni sana na asanteni sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.